Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nimeona kwenye comment watu wanaandika baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka, watu wanaandika mikoa, wanaandika majina ya shule zao. Ukiangalia kwenye channel yangu utagundua hili kwamba watu wengi wanaandika namba ya mkoa fulani na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wengi hawajui namna ya kuangalia matokeo. Nataka nikuoneshe jinsi ya kutazama matokeo ya darasa la saba. Hauna haja ya kuandika mikoa, kuuliza jina la shule, si nini. Hatua unayotakiwa kufanya ili uweze kuangalia matokeo ya mtoto wako au ndugu yako, cha kwanza utatakiwa uingie kwenye search engine. Nikisema search engine namaanisha hizi Google Chrome nini. Kwa mfano mimi mara nyingi natumia Google Chrome hii hapa. Kwa hiyo utaiclick Google Chrome hapa. Ukibonyeza hiyo au browser yoyote ambayo inahusiana na kuingia kwenye internet, ukiwa tayari umeshawasha internet, unachotakiwa kufanya ukiwa hapa, bonyeza hapa alafu andika neno NECTA search. Ukibonyeza neno NECTA ukisearch, ukifika tu hapa unaona kabisa hapa pameandikwa PSL result. Ukianza ile neno NECTA kuna PSLE result, kuna PSLE exam result, hizi zote zina matokeo. Kwa mfano ukibonyeza hii ya kwanza, unaona unadondoka hapa ambako ni matokeo ya darasa saba yako hapa 2023. Au unaweza ukabonyeza hii ya pili pia, hii inakuleta moja kwa moja mpaka kwenye mikoa, sawa, ambayo ipo. Kwa sasa tuanze hii labda hii ya kwanza, utabonyeza hii PSLE result, utaikliki hapa. Ikifunguka utaona hapa 2023 link number 1, link 1, click here to view. Ukiklik hapa inafunguka na kuleta mikoa yote Tanzania yote, mikoa yote. Kwa sasa wewe je, hapo ulipo upo mkoa gani? Kwa kama upo mfano huko mkoa wote ambao uliopo ndio utakao ubonyeza. Unaona hii mikoa yote Tanzania hapa, Dodoma, wapi wapi. Kwa hiyo utabonyeza hii mkoa ambao uliopo. Kwa mfano tuchukulie upo labda mkoa wa Kagera au wewe mkoa uliopo wote utaubonyeza. Kwa mfano tuchukulie labda uko Dar es Salaam, utakliki Dar es Salaam. Kwenye shule, kwenye mkoa hiyo ukishabonyeza ule mkoa zitafunguka zile halmashauri ambazo mtoto wako au amefanyia mtihani. Kwa hiyo kama hapa kuna Temeke, kuna wapi. Kwa mfano utachagua ile halmashauri ambayo mtoto wako yupo. Kwa mfano ni Temeke. Ukishafungua hapa zitafunguka shule zote ambazo zipo ndani ya ile halmashauri. Kwa sasa je, mtoto wako alikuwa shule gani? Utaangalia shule aliyokuwepo. Kama itakuwa ni ngumu kuiona hapa, kuna hii mistari mitatu hapa juu. Kwa hiyo utaikliki mistari mitatu hapa juu, utakuja sehemu hapa pameandikwa find in page. Kwa hiyo utakliki hapa find in page na utasearch labda Mbagala, Mbagala. Utaandika neno Mbagala, na ukiandika neno Mbagala unaona zitafunguka Mbagala zote. Kwa hiyo utakuwa una search Mbagala ipi, Mbagala ipi, Mbagala ipi, mwisho wa siku utakuwa umeipata ile shule ambayo mtoto wako yupo. Ukishafungua namna hii, kitakachofuata sasa zitafunguka, ile shule itafungua na majibu na matokeo ya watoto wote yatakuwa pale. Utachofanya ni kutafuta jina la mtoto wako au namba yake ya mtihani kama unaijua. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo utakuwa umeyaona matokeo ya mtoto wako ya darasa la saba. Una sababu ya kuandika sijui wilaya, sijui mkoa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuingia katika Google na kusearch moja kwa moja mkoa, unachagua mkoa wako kama ni Katavi, ni Manyara, ni Njombe, alafu kisha unaingia katika hiyo, unaangalia halmashauri ambayo mtoto wako yupo kama ni ipi, unachagua, unatafuta shule ya mtoto wako, unaikliki na unaona jina la mtoto wako. Hii ndio namna ya kuangalia matokeo ya mtoto wako. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.